Harakati za Bongo.
Yes, hii ni Harakati za Bongo, source namba moja kwa habari zote za entertainment. Tuko na Sex Diva ama Lulu Diva kutoka kiwanda cha Bongo Flava, hitmaker wa nyimbo ya Ona, na sasa hivi ameachia double track mpya, moja inaitwa Mapopo akiwa na Country Boy na nyingine inaitwa Nilegeze. Lulu Diva, mambo vipi?
Safi.
Kwanza you are so beautiful, umependeza kinoma noma, umewaka.
Asante sana.
Umeachia double track Mapopo pamoja na Nilegeze. Tumeona wasanii sasa hivi mnakuja kwa kasi. Hata pia tuliona Darasa ameachia Triple, umeachia Mimi Mars, tuliona aliachia EP, Harmonize EP. Kitu gani ambacho kimekushawishi kuachia ngoma mbili kwa pamoja?
Actually nimeona kwanza kuna nafasi kubwa ya kuweza kuachia ngoma na nimekaa muda mrefu sijaachia ngoma. Na pia uzuri ni kwamba alinifanyia surprise S2 Kids, tulikuwa kwenye studio ya XXL, ndo nafanya release ya Nilegeze. Akaniletea surprise hiyo kwa sababu ngoma niliifanya, Mapopo niliifanya. S2 Kids namwambia nipe, ananizingua, nipe hivyo. Lakini kumbe alikuwa anatafuta kitu the best ili aweze kuniletea. Kwa alinifanyia kama surprise. Mimi sikuona ni ubaya, nikamwambia okay, kama ni surprise nimeipokea na nitaisupport na kuisambaza kama ngoma yangu official, cause nadhani ni muziki ambao haiingiliani, Nilegeze na Mapopo. Yeah.
Hii idea ya Mapopo ilikuwaje? Tukicheki Lulu Diva muonekano wako ulivyo na Mapopo, ilikuwaje mpaka ikawa Mapopo?
Idea ilikuwa ni S2 Kids ndo ameandika kila kitu. Kwa hiyo tulianza kupata chorus. Kwa hiyo ilikuwa kwanza, yani aliniletea Mapopo, yani zile, na ilikuwa ni usiku tu, yani muda mwingi umeshaenda. Kwa hiyo alivyoleta ile idea yake ya Mapopo, mimi nikaona ni nzuri, na isitoshe ni catch up, ni neno ambalo linatumika sana pia, hasa mkiwa labda mnaongea kwa vijana, it's easy, mnaelewa. So nilipenda, ilianzia huko. S2 Kids ndo alitafuta idea.
Na kwa Country Boy aliingiaje kwenye Mapopo?
Country Boy aliingizwa na S2 Kids, ila mimi ni Country ni mwanamuziki ambaye nilikuwa namuongelea sana. Ni mwanamuziki ambaye namkubali, nakubali muziki wake wa trap, anafanya vizuri sana. Kwa hiyo nilikuwa almost namuongelea sana kwa S2 Kids. Kwa hiyo Kids wakati nimeimba ile ngoma sikuwa na plan ya kufanya na mtu yoyote. Ilikuwa ngoma naifanya mwenyewe. Lakini niliweka verse moja nikaiacha na chorus hivyo. Kwa hiyo verse ya pili S2 Kids ndo alinishauri kwamba tuweke mtu. Mimi nikamwambia tumweke nani? Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria the end, nikamwachia S2 Kids. So S2 Kids akaona bora anifanyie surprise, akamweka Country, na Country alivyoingiza akati anataka kuja kunipigia simu, Kids alimkataza akamwambia usimwambie Lulu, tunataka kumfanyia surprise. Yeah.
S2Kizzy sasa hivi kufanya naye kazi amesema mpaka $1,000 ni kama milioni 2 hivi za kibongo. We kwako vipi na S2Kizzy, ulitoa hiyo $1,000 ama ilikuwaje?
Hizo ni personal sana, ni za kibiashara. Tulifanya kibiashara. Of course nimemlipa na ndio maana amefanya kazi vizuri. Yeah.
Na mipango ya video vipi kati ya Mapopo ama Nilegeze?
Ngoma zote zitatoka video.
Tayari ambazo ushaziandaa video zipo ama baada ya hapo tutakuja kufanya video?
Yaani ngoma zote zitatoka video na mtaziona.
Wiki moja kabla kuachia hizi track mbili, Juma Lokole ni mwanao nafikiri, na kuna tena kupost, muda mwingine una comment, kuna conversation chat aliposti za WhatsApp. Yaani kwamba wewe ulikuwa na chat sijui na sister yako analalamika sijui vitu kama sijui umemchukulia mume. Zile chat ilikuwaje? Uliziona kwanza zile chat?
Niliziona mwenyewe, mimi nimeziona Instagram, kwenye simu yangu hazikuwepo. Yeah, so mimi.
So alitengeneza tu yeye mwenyewe Juma Lokole kama kuziposti.
No, Juma hajatengeneza, sijui mwenyewe nani alimletea. Yeah.
Na ilikuwa asili kiasi gani kwako wewe?
Haijaniathiri chochote kwa sababu kitu sio cha kweli. Yeah. Haikuweza kuniathiri cause kama kitu sio cha kweli kwangu mimi huwa sikipagi time. Kama kitu ni cha kweli ndo nitakaa nikifikirie nijue kwamba okay, nimekosea, this is not right. Itakuwa nibadilike. Lakini kwa ile ilivyokuwa haikuwa hivyo.
Kwenye ngoma Nilegeze ambayo imeandikiwa na Rich Mavoko, nayo idea Nilegeze ilikuwaje? Ulipewa idea ama mwenyewe ulikuwa nayo ukamcheki Rich akuandikie?
Rich nilimwambia nataka nyimbo ya mapenzi. Yani mimi napenda mapenzi jamani. Yani as you know jina langu sexy lady. So hata kitu ambacho naimba nataka kiendane na jina langu. Mimi ni msichana mzuri, napenda kuimba, yani vitu hivyo. Kwa hiyo nilimwambia tu, nilivyomwambia akaniambia okay poa, akaniletea. Baada kama siku kadhaa aliniletea ameshaingiza.
Kati ya ngoma hizi mbili, Mapopo na Nilegeze, ipi ambayo unaiaminia kinoma noma, yani kwamba hii ni kali, hii inatembea?
Zote ni kali, kwa kila moja ina nafasi yake na kila moja ina vibe yake. Kwa hiyo zote naziamini na ndio maana nikazitoa. Ngoma ambayo siamini siwezi kuitoa.
Na feedback mtaani ikoje?
Feedback ni kubwa sana, napata clip nyingi sana za watu wakiwa wanataka niwaposti. Naona support yao, clip za mikoani, napata maklabu wakiwa wanapiga ngoma kwa sababu this is a week, yani imedondokea weekend, nimeachia nikiwa nadondokea weekend. Kwa hiyo maklabu wanapiga, mabaa, mtaani. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nashukuru pia mapokezi yao ni mazuri sana. Yeah.
Kwenye mziki hamna kitu kizuri kama mafanikio, hata kwenye biashara pia mtu akianzisha biashara akipata mafanikio anakuwa anafurahia kinoma noma. Katika mziki wa Bongo Flava ukimtoa Lady Jaydee, Lulu Diva ni msanii wa kike ambaye anasukuma ndinga kali, anaendesha Jeep. Lakini watu wengi nafikiri hawafahamu historia ya ile ndinga ilikuwaje. Hata mimi mwenyewe nilisema kwamba siku nikikutana na Lulu Diva kitu cha kwanza kumuuliza ni kuhusu ile ndinga ya Jeep. Ile Jeep ilikuwaje mpaka ukawa nayo? Kuna mkataba mliingia na Jeep ukaipata, ama kuna michongo ambayo ulipiga?
Ni kama watu wengine tu wanavyonunua magari yao, ndio mimi nilivyokuwa. Haina historia yoyote wala haina nani, yani tamthilia au ni nini. Yani just nimenunua gari nikawa nayo hivyo. Ilikuwa ni gari ambayo ninaitamani sana, ni gari ambayo my dream car. Nilikuwa napenda sana kuendesha Jeep. Mimi ninapenda sana gari za juu, napenda Jeep, napenda Range. Kwa hiyo nilikuwa natamani hivyo. Nilitamani maybe nije niendeshe Jeep au niendeshe Range. Nikabahatika kupata Jeep, namshukuru Mwenyezi Mungu, ndo nahangaika nayo mpaka leo.
Mbali na mziki, shughuli nyingine ambazo unazifanya?
Ni mkulima.
Wow, Lulu Diva ni mkulima. Hebu mcheki Lulu Diva jinsi alivyo usoni, lakini ni mkulima pia. Umewekeza katika kilimo gani? Labda
Okay, mimi nimewekeza kwenye kilimo cha kahawa na mahindi. Na pia sometimes inategemea na msimu. Kukiwa na msimu labda maharagwe, kukiwa na msimu labda wa viazi, nyanya, vitunguu, huwa pia napanda. Lakini hasa hasa nimewekeza kwenye kilimo cha mahindi na kahawa kwa sababu ndo nadhani ndo nilianza navyo zamani, toka zamani, na ndo na heka nyingi kwenye hizo kahawa na mahindi.
msanii ambaye anahitaji kupiga collab na wewe, labda kiasi chako kikoje, labda masharti yako yakoje akihitaji kupiga collab na wewe?
Hayo ni mazungumzo ya kibiashara ambayo siwezi kuyazungumza hivi, lakini akija tukikaa na kuongea huenda ikawa hata kuna uafadhali au kuna vitu vingi vya kuelekezana, sio tu kuhusu pesa. Kuna vitu vingi hapo katikati kabla mjafanya collab kuhakikisha vikiwa vimekaa sawa. Yeah.
Katika project zinazokuja, msanii gani wa kike na wa kiume ambaye unawishi sana kufanya nao kazi?
Msanii wa kiume ambaye na wish kufanya naye kazi, Bongo nje ya Bongo. Naishi kufanya kazi na wasanii wengi sana wa kiume kwa kweli, kwa sababu nimekuwa karibu sana na wasanii wengi wa kiume. Actually na wish kufanya kazi na Joh Makini, na wish kufanya kazi na Wakazi, na wish kufanya kazi na Jinako, and Jux, yeah.
Na kwa upande wa kike kuna kina Nandy, kina Amber Lulu, Gigy Money, Vanessa.
Yeah, wote hao na wish kufanya nao kazi.
Na upande wa management vipi, bado unafanya kazi na A&R?
Yeah.
Mipango ikoje? Naona wasanii wengi sasa hivi wanaachia album, wengine wanaachia EP kwa sababu ya kujiweka sawa na soko la kimataifa. Kwako wewe ikoje?
Nimeshaachia toka mwaka umeanza, ndo sasa hivi nimeachia ngoma. Kwa hiyo ndo ninazifanyia promo kwanza ndani ya Tanzania. Na pia kama mnakumbuka mwaka jana nilikuwa na the introduction tour. Kama mnakumbuka nilifanya, ilikuwa ni mwezi wa 5, mwezi wa 6 hivi. Kwa hiyo na mwaka huu pia I have it, the introduction tour. The introduction tour itabeba vitu vingi sana safari hii. Itabeba pia kwa ajili ya kusaidia watu wenye vipaji wanaoanza. Na pia nimeplani kwa ajili ya kwenda mbele zaidi. Mwaka jana nilifanya mikoani tu. Nilifanya mikoa kama 9 ya Tanzania kama sikosei. Lakini safari hii nitasogea mpaka nje ya Tanzania kidogo, nitaenda Kenya, nitaenda Rwanda, Nitaangalia na wapi tena ambapo naweza nikapata uwezekano zaidi wa kwenda. Yeah.
Blaza yetu Idris katika kupushi kazi zako kimziki anakusaidiaje? Unaweza kumuelezea vipi Idris katika mziki wako?
Ananisaidia sana. Licha tu ya kunisaidia kwa vitu, ananisaidia kwa ushauri. Sometimes hata kwa kifedha ananisaidia. Namshukuru.
Katika birthday yake ulimposti Idris, alafu kuna maneno pale uliandika kwamba mawifi zangu wanafaidi sana. Katika wale walio date na Idris, yupi ambaye una wish kwamba Idris angekuwa naye ama angefunga naye ndo angekuwa wife material, ama ambaye yuko naye sasa hivi?
Sijui yeye ndo anajua. Lakini I think Wema. Yeah.
Wema angekuwa best wife material. Unazungumzia vipi mitandao ya kijamii? Comment zile za mashabiki zinakuwaga zinakuboa. Sometimes unaonaga wasanii mnaekaga comment off katika picha. Kwako wewe hali ikoje?
Mimi kiukweli mashabiki zangu nawapenda. Wao wananiambia vibaya, wananiambia vizuri. Nadhani hata wakiniambia vibaya labda wapo kwenye kunikosoa. Kwa hiyo zote nazichukua. Sometimes mtu tu anashindwa kukufikishia ujumbe in a good way. Sometimes labda ni kweli umekosea, lakini hapaswi kukutolea kauli chafu, ila yeye anaweza kukwambia muone mpuzi wewe, si na nini. Sasa kwa nini umetoa ngoma hii? Kweli kumbe labda umekosea kutoa ngoma hiyo, lakini angekwambia tu bwana, sisi mimi ni shabiki yako, kwa nini unafanya kitu kama, unaweza ukaelewa. Kwa hiyo mimi ninachojaribu, inapokuja negative comment, najaribu kuipanua kikubwa zaidi na kuiweka katika positive, kwamba okay, ameongea hivi kwa sababu gani, then nafanyia kazi. Lakini inapokuja kwamba ni negative na ni negative kabisa, ni kwamba si kwamba huyu anaongea kinacho make sense, basi huwa naachana navyo tu, havinipi stress wala kuniumiza. Yeah.
Kuna wasanii ambao huwa wananunua hizi page za udaku za Instagram, na inaweza kanunua page zile ikageuka kuwa kama team, yani team yake inakuwa inampost yeye tu. Baada ya hapo zikivurugwa zile page ama wasipolipwa na yule msanii, wanavujisha zile conversation DM zinakuwa zinavuja. Kwako vipi katika masuala ya kununua timu, labda una chochote cha kuongea kuhusiana na hicho?
Mimi kiukweli sijawahi kununuaga timu yoyote. Timu zote namshukuru Mungu, timu Lulu Diva wananipenda sana, wanatengeneza page zao, wanaandika jina langu, ukifungua tu pale kwenye Instagram Lulu Diva, zinakuja Lulu Diva nyingi, fans nyingi zinakuja. Hiyo na appreciate sana. Mimi sijawahi kufanya hivyo. Kwanza mimi ni mtu ambaye naogopa sana teknolojia. Yeah, naogopa sana mambo ya mitandao, kuwasiliana na watu mitandaoni, sijui nini, yani nafikiria siku mimi ndo message zangu siku zinavuja kweli. Da, nitasijui nitaficha wapi sura yangu. Mimi ni mtu wa nishai sana. Yeah.
Kipindi cha nyuma kuna movie fulani hivi kukuona muigiza dada fulani mcharuko sana. Vipi tena kwenye movie sasa hivi kurudi tena, naona sasa hivi tamthilia series imerudi sana kwa kasi.
Kuna tamthilia nafanya kwenye DSTV. Soon as possible nitawafahamisha ni tamthilia gani, lakini soon nitarudi kwenye series. Lakini nimerudi kwenye series, nafanya series lakini kwa makubaliano. Yeah, tukishakubaliana naweza nikafanya. But nimerudi kwenye series na bado muziki nafanya.
Na connection na wasanii wa nje vipi?
Connection zipo, tunapambana nazo, lakini ndo unajua Tanzania ni kwamba hatupeani tu, lakini connection zipo. Kwa baadhi ya watu ambao wana mioyo ya kufunguka wanakupa connection, na wewe mwenyewe ukijiongeza na timu yako unapata connection. Kwa hiyo zipo, tunaendelea kupambana nazo.
Hii industry ya entertainment sasa hivi unaionaje baada ya kumpoteza legendary Ruge Mutahaba? Inaonekana kama imepoa, wengine wanasema kwamba imepoa. Kwako unaionaje?
Mimi nadhani ni watu tayari wamesheka hizo imani, lakini kweli tumepwaya kwa sababu tumemisi, ni baba yetu, ni mwongoza njia wetu. Lakini nakumbuka hata yeye mwenyewe alikuwa anapenda sana kusema kwamba to celebrate maisha yake ambayo alikuwa anaishi. Kucelebrate vipi? Kuvaa ule uruge, kila mmoja avae uruge ili kuweza Ruge hawezi kutokea Ruge mwingine, Ruge tayari ameenda. Hata leo wewe ukiwa haupo hawezi kutokea mtu mwingine kama wewe. Atakuwa kama wewe lakini hawezi kuwa wewe. Umeelewa? Kwa hata aje mtu ambaye anaweza kuwa na akili, ana kipawa kama cha Ruge, lakini hawezi kufikia kama Ruge. Ruge ni Ruge. Kwa cha msingi ni sisi wenyewe kila mmoja kujivisha ule uruge ili kuweza kuishi katika matendo na yale ambayo anatumainia yeye.
Kila msanii akiulizwa anakuwa anaruka viunzi, lakini kwa upande wa wasanii wa kike hatuonagi wakihang out pamoja tofauti na wasanii wa kiume. Kwako wewe vipi? Nasemeka kwamba wasanii wa kike mnavimbiana mpaka mmoja akufuate wewe akuongeleshe, basi ndo tangu siku hiyo mnakuwa marafiki, yani mnakuwa mashoga. Asipokufuata basi hamwanzani. Ni vipi kuhusu wasanii wa kike kuvimbiana?
Mi nadhani sometimes ni kutokana pia na kila mtu anakuwa na tabia zake, lakini mimi ni mtu ambaye naishi na kila mwanamuziki mwenzangu vizuri. Labda tunakuwa tuko mbali kutokana na kazi, kila mmoja anakuwa na kazi zake na maisha yake, mwingine anakuwa na cycle yake tayari, ana watu wake. Kwa hiyo labda mkikutana vile kwenye kazi whatever hivyo. Kwa hiyo mimi ile tu kukutana na tukasalimiana tukaongea vizuri naichukulia ni kitu kizuri zaidi. Kila mtu ana misingi yake. Kama mimi marafiki zangu wengi ni wa kiume, na ndio maana wasanii wengi wa kiume ni washikaji zangu. Kwa hiyo inaweza ikapelekea hata watu wengine kufikiria labda Lulu ana mahusiano na huyu, ana mahusiano, kumbe ni washikaji zangu. Kwa hiyo kila mtu ana system yake. Ukute mimi nimejiwekea hivyo, lakini kuna msanii mwingine wa kike akajiwekea kama nilivyojiwekea mimi. So siwezi kudoubt wala ku nini. Yeah.
Msanii gani wa kiume ambaye ni mwanao sana?
Msanii wa kiume ambaye ni mwanangu sana, yuko Barnaba, yuko Wakazi, yuko Rich Mavoko, yupo Billnass. Wako wengi. Wako wengi sana, siwezi kuwamaliza, wako ni wengi sana. Da. Yupo Bele. Ui. Yuko Bele nani? Bele nani? Bele nani? Huyo ni mwanangu zaidi sasa. Huyo nimetoka naye mbali sana. Bele nani ni mwanangu ambaye amenisupport sana. Afu ananipenda ile mpaka unahisi kwamba huyu mshikaji ananikubali na ananipenda. Bele alikuwa ni mtu ambaye ananiambia kwamba you can do this. Na nikirudi nyuma nikikata tamaa ananifokea kabisa, why unakata tamaa? Na hajawahi kuwa na mahusiano na mimi, sijawahi kuwa na mahusiano naye. We just love each other to love ile ya kwamba ni mshikaji wangu. Yes.
Mtu akikwambia hujui kuimba huwa unajisikiaje? Unaweza kumjibu vipi yani mbele za watu ama mmekutana tu wawili?
Mimi simjibu chochote, namwambia sawa, kwa sababu sometimes tunahitajika, nimekwambia kwamba muda mwingine hauhitaji kila siku upokee vitu positive. Inabidi upate negative ili isikupe changamoto. Ananiambia sijui kuimba. Namwambia sawa, lakini mimi nahitaji kupambana, naendelea kupambana. Hata ambaye hajui kusoma huwa anaenda darasani na kujifunza na anajua baadaye kusoma. Kwa hiyo kama sijui kuimba basi huenda uendelee kunifuatilia, baadaye naweza nikakuimpress nikawa nimeshaweza kusogea. Kwa sababu mimi toka nimeanza kuimba na nilivyo sasa hivi ni tofauti. Kwamba labda hata msanii yoyote ukimwangalia labda Barnaba wa zamani na sasa hivi ni tofauti, ameendelea na ni ana kipaji paka basi. Kwa maana kila siku unapofanya kitu na unachokipenda na ukiweka nguvu unajifunza vitu vingi. Kwa hiyo negative nadhani sometimes inakujenga zaidi. Yeah.
Mipango ya kujiboresha kimziki, lebo, kumsimamia mwanamuziki mwenzio, kuwa na studio ikoje?
Kuwa na studio, yeah, nafanya mpango wa kupata studio yangu au home studio. Lebo bado. Kumsimamia mtu pia bado. Yeah.
Hata mimi mtangazaji, kuna wale wanakujaga DM, bwana kaka, mimi najua kutangaza, naomba unisaidie sio nini nini. Kwako na wewe pia nafikiri kuna wasanii ambao wanakujaga DM, Lulu Diva, mimi nina kipaji cha kuimba, naomba tupige collab. Kuna hatua yote ushawahi kuchukua nani kwa?
Huwa nahitaji, mimi nilihitaji kwanza kujipa time kwa sababu mimi mwenyewe kusimama kwanza, alafu niweze kuweza kumsaidia mwingine, kwa sababu unaweza kaa hujasimama vizuri ukamsaidia mwenzako wote mkadondoka. Kwa nahitaji kusimama mimi kwanza niwe imara, then niweze kumsaidia mwenzangu, hata nikimvuta mkono tuweze wote kuwa imara. Kwa hiyo nimesema kwamba nina plan ya kufanya project ya kuwasaidia watoto wa kike ambao wanaingia kwenye game ya mziki, kwa sababu wanakutana na changamoto nyingi sana. Lakini kwa sasa hivi nimeweza kuacha, niko open kwa mtu yoyote ambaye anahisi ana kipaji aweze kunicheki na kunitafuta kama anahitaji connection ya mtu yoyote au anahitaji msaada yoyote katika mziki. Kama kiko ndani ya uwezo wangu naweza kumsaidia, niko tayari kumsaidia. Kama kiko nje ya uwezo wangu nitamwambia siwezi. Yes.
Neno la mwisho kupitia Harakati za Bongo kuhusiana na ngoma zetu mbili, Nilegeze pamoja na Mapopo.
Jamani, nawapenda sana wote na asanteni sana kwa kuniangalia kupitia Harakati za Bongo. Msiache kuendelea kunisapoti mziki wangu na kuendelea kufuatilia kazi zangu. Naitwa Lulu Diva, Diva Divana, the sexy lady. Nyimbo zangu zinapatikana kwenye all platforms.
Za muziki. Na pia usisahau kusubscribe my YouTube channel inaitwa Lulu Diva. Kwenye Instagram napatikana kwa Luludiva TZ. Unaweza ukaenda pale juu kwenye bio kuna linki nimekuwekea, bonyeza na kupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yangu, so that unaweza kuona nyimbo zangu zote kama Mapopo, Nilegeze, na pia unaweza kuona Niona, Alewa, Homa, Utamu, Usimwache, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nawapenda sana, endelea kumtazama na kunifuatilia na usiache kutizama Harakati za Bongo. Love you.
Harakati za Bongo.
Yo,